Hii ni taarifa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na watu wengi kuweza kujua nani ambaye atateuliwa katika nafasi mbalimbali za CCM, zaidi ikiwa ni nafasi ya katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye angechukua nafasi ya Paul Makonda ambaye hivi karibuni ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Sasa taarifa ambayo imetufikia wakati huu kutoka Dar es Salaam, Chama cha Mapinduzi kikitoa taarifa kwa umma, ambapo halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 3 Aprili 2023 jijini Dar es Salaam katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na masuala mengine, halmashauri kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kuwachagua wajumbe kama ifuatavyo. Wa kwanza ni ndugu John Mongella kuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara, akichukua nafasi ya ndugu Anamringi Macha ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Wa pili ni ndugu Amos Gabriel Makalla, yeye ameteuliwa kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi, uenezi na mafunzo, akichukua nafasi ya ndugu Paul Makonda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na hii ni nafasi ambayo wengi walitamani kujua nani ambaye atateuliwa. Lakini watatu ni ndugu Ali Salum Hapi, ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania, akichukua nafasi ya ndugu Gilbert Kalima ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wilaya ya Mkinga. Salum Hapi anarejea katika nyadhifa za uongozi na mara hii anarejea katika wadhifa huo ndani ya Chama cha Mapinduzi baada ya kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa hapo siku za nyuma, lakini pia akaja kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora na sasa amekuwa katika nafasi hiyo ya katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania. Wanne ni ndugu Jokate Mwegelo, yeye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM, akichukua nafasi ya ndugu Faki Rafael Lulandala ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Aidha, katika kikao hicho halmashauri kuu ya CCM Taifa imezipongeza serikali zake zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25. Taarifa hiyo ikitolewa na Chama cha Mapinduzi CCM ikimalizia kidumu Chama cha Mapinduzi, na imetolewa na Idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo tarehe 3 Aprili 2024. Hizo ni nafasi mbalimbali ambazo Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri kuu ya CCM Taifa imeweza kuteua watu wake. Kwa taarifa zaidi kwa karibu nasi, hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.